Hiyo ni ya kwanza ama?
Hii ni ya pili.
Hii ni ya pili. Oh. Sawa, confirm tu alafu unaleta hivi unapea daktari.
Ya kwanza amesha confirm.
Umejua umekuwa ukimarch hapa Akinyi.
Hapana.
Hujui kama ulikuwa na march. Umejua kama umeleta logbooks ambazo ulikuwa umekatalia.
Hizi tatu.
Nimeleta.
Umeleta? Eh? Sawa sawa, tumeshukuru sana lakini ulikuwa umekataa mara ya kwanza.
Unaona daktari anasaidia sana juu ya hizi vitu zinarudi. Na anasimamia haki kabisa.
Nimeona kazi ya daktari ni nzuri kabisa. Kama ni Akinyi anaweza komandiwa akakuwa commanded. Akinyi alikuwa haezi kubali kutii mtu yeyote. Lakini kama yote yale nimemwambia fanya amefanya, kazi ya daktari ni nzuri kabisa.
Daktari, ningetaka kusema asante sana kwa sababu kutoka mwanzo umekuwa there.
Yes.
Nikikuita unapeana command na nimeona ikifanya kazi. Na kila kitu imerudi.
Watoto ni wanani? Sema tu kweli.
Watoto ni James.
Aya. So watoto ni wako bro.
Naambia tu mke wangu yule alinitoa kwa ujana, Naomi, naomba tu usiniweke mbali. Wakati unafikiria unanifikiria vizuri.
Hii time yote unaweza acha nilale na mamangu na uniambie anything.
Wakati alikuwa anakutumia pesa ulikuwa unaniambia anything?
Bro, bro, wacha mambo mingi.
And yet you came with people here wanatu record seriously. Juu ya kuniambia hii ujinga. So this was your plan, right?
Hello hello guys, manze welcome to Msafiree Show guys, kama kawa kama karibu mnajua kitu tunafanya, mnajua kitu tunafanya guys, manze guys, unajua tunangoja Akinyi na daktari amesema karibu kufika. Ya so tumejiweka seti manze, tumungoje. Si ndio daktari?
Yes. Huyo nimeshapea command sasa mahali yako anakimbia kuchukua mali alikuwa ameweka. Sasa akili inasema tu acha nipeane hii vitu inaniwasha washa. At least ya hiyo mzigo imuondokee. Lakini pia chenye naomba ni kwamba
Ndio yale amefika.
hata akifika at least afikirie maisha yake. Asifikirie maisha yake na afikirie vizuri. Asante.
Zilikuwa kwa bahasha bro. Tatu. Zilikuwa hivi.
Zilikuwa tatu.
Aya, so nyinyi ndio mtasema mwenye atafanya. Unajua bado?
Okay, stop. Asimame, atulie.
Command inafanya kazi.
Umeleta logbook za wenyewe?
Yes, ma'am.
Haya, naomba unipatie tafadhali. Na naomba tafadhali ubadilike. Okay, songa nyuma usimame hapo. Haya, logbook ndio hizi.
Asante ma'am.
Haya.
So confirm moja zote one by one. Natoa tu hivyo na confirm jina unarudisha. Naangalia zote, si ndio?
Naona James aliamua kujitoa kwa mtego. Ni kama ulikuwa umeona kwa umbali.
Daktari, mimi sikuwa na makosa. Mimi nilikuwa nimependa tu bibi yangu na tulikuwa tuna invest mali yetu.
Ndio.
Sikuwa najua ni ya ukora.
Ni haya.
Ya daktari.
Asante.
Hiyo ni ya kwanza ama?
Hii ni ya pili.
Hii ni ya pili. Oh.
Ya kwanza amesha confirm.
Sawa, confirm tu alafu unaleta hivi unapea daktari. Majina ni za Akinyi?
Ni za Akinyi.
Oh.
Yeah.
Tunaona jina ya Akinyi.
Alafu unaleta hivyo. Tunaangalia. So command bado iko ama unataka daktari amrudisha muongee vizuri?
Sasa.
Daktari, nimeziconfirm zote ziko na jina ya Akinyi.
Yes.
Sasa sijui pia unaweza angalia.
Acha nizione.
Confirm tu. Kila bahasha iko na logbook yake.
Unajua hata mimi naguza tu najua kama ni sawa.
Sawa, confirm.
Ni tatu.
Ni tatu.
Sasa Naomi, kila kitu iko sawa.
Okay.
Kitu ambayo imebaki tu nitafanya kazi yangu, mwende mfanye kile kinaitwa transfer. Mwende irudi kwa jina yako na kila kitu ikuwe sawa sawa. Tumeshukuru sana.
Sawa, asante. Asante pia kwa command, kwa sababu bila hiyo command huyu angelete, Akinyi angelete vile tunamjua.
Sasa mama, utamcommand tu arudi sawa juu bado command inafanya kazi.
Haya, hiyo.
Ukimwacha hivyo atakaa hivyo milele.
So
Unamwambia tu arudi sawa.
muongee na yeye sasa. Tuongee, si ndio?
Yes.
So wewe ndio utamuongelesha.
So mwanangu Akinyi,
Yes, ma'am.
ninatangaza hiyo command, rudi sawa. Rudi sawa mwanangu.
Yes, ma'am.
Tulia sasa.
Kuja kwanza usimame hapa. Ndio tuweze kuongea naye vizuri. Njoo. Hivyo. Haya, ongea naye sasa.
Nilikuwa nataka ku confirm kama hiyo command na kama vile amesema atatii, atabadilika. Mwanangu Akinyi, unanipenda?
Yes, ma'am.
Na zile pesa umesema utaniwekea kwa account, utaniwekea lini?
Nitakuwekea.
Uko sure hiyo video anasema daktari ni ukweli, kuna pesa kama hiyo kwa account? Acha tuulize daktari, unajua inaweza kuwa ni story za ajabu.
Baada ya hapa tu usikuwe na wasiwasi, nda clarify kila kitu ambacho amesema. Usikuwe na wasiwasi. Sasa mnaweza ongea tu. Na pia umpe hiyo umpe advice kama mama.
Okay.
Lakini pia kitu cha maana kenye kilinileta hapa ni kurudisha hizi logbooks. So kama story ya kwanza kumsaidia labda hiyo vitu ambazo zinamwandama anafukua mkora. Sasa labda baada ya hapa ndio nijue vile tutamsaidia, tushikane mkono.
Okay, sawa sawa daktari.
Ndio nilikuwa nimejipanga leo. Sawa sawa.
Nimeshukuru.
So wacha akue sawa basi muongee.
Sasa yako sawa. Akinyi, uko sawa?
Yeah, niko sawa.
Umekuwa unaweza kumbuka chenye umekuwa ukifanya? Umejua umekuwa ukimarch hapa? Umejua umekuwa ukimarch hapa Akinyi?
Hapana.
Hujui kama ulikuwa na march? Umejua kama umeleta logbooks ambazo ulikuwa umekatalia?
Hizi tatu.
Nimeleta.
Umeleta? Sawa sawa, tumeshukuru sana lakini ulikuwa umekataa mara ya kwanza.
Naona daktari anasaidia sana juu hizi vitu zinarudi. Na anasimamia haki kabisa.
Nimeona kazi ya daktari ni nzuri kabisa. Kama ni Akinyi anaweza komandiwa akakuwa commanded. Akinyi alikuwa haezi kubali kutii mtu yeyote. Lakini kama yote yale nimemwambia afanye amefanya, kazi ya daktari nzuri kabisa. Nzuri kabisa, imenifurahisha na imenipendeza kabisa.
So ile shamba ya uliuza ya mama yako utarudisha?
Nitarudisha.
Utamrudishia title deed?
Yes.
Na uende jina iweke kwa jina yake.
Sawa sawa.
Alafu pia mtaenda hizi logbooks ziko kwa jina yako, muende mbadilishe na Naomi.
Sawa sawa. Sawa.
Mtaenda mfanye hivyo?
Yes.
Yeah, wacha mambo mengi kama unataka kupanishiwa tena. Alafu heshimu pia mama yako.
Nimesikia.
Sawa, hebu ongea na mama yako sasa.
Sasa acha kwanza niongee na Akinyi.
Yes.
So umerudisha logbook lakini haijamaanisha kwamba kila kitu imerudi kwake, sawa sawa. So kitu ambacho natarajia kwa siku kadhaa ambazo zitakuja hapo mbele ni nisikie kwamba ulikubali mkaenda kwa cyber ukakubali kufanya transfer ya hizo logbook, sawa sawa.
Sawa.
So nikipata labda kulikuwa na ujanja kidogo hujakubali kufanya, sasa hapo tutakosana. Mimi ni adui yako kweli Akinyi?
Hapana.
Mimi si adui yako, sawa sawa.
Sawa.
So ukifanye, nataka ufanye hivi, ukishakubali kufanya kila kitu vile una utaratibu, mimi tutashikana. Kuna mahali mbili tatu nitakusaidia, na mimi si ati nimekupea punishment, mimi ni adui wako. Hiyo ni kitu ambacho nafaa ujue. Tukipatana kwa barabara huko, usikose kunisalimia. Usikuwe na gari unigonge useme kama mzee kalinipia punishment, sawa sawa. Usinigonge na gari. So mimi chenye natarajia kwa siku mbili tatu huko mbele huko umemaliza transfer. Alafu baada ya hapo kama kuna mambo mengine yote itakuwa imebakia bakia tumalize hii kesi ishe, si ndio mtoto yangu?
Kabisa.
Hii kesi tumalize tu, kuna watu wengi ambao wanahitaji msaada.
Ubadilike pia.
Kuna kitu nilikuwa nataka kusema kabla daktari aende. Na mimi nikiongea unajua inatokanga kwa roho. Kwa vile logbook ziko tatu, Frank achukue moja, mama yake moja na moja wanipatie. Alafu Akinyi kwa vile amebakiza milioni 4 achukue 2 na mimi niwachie 2. Si daktari itakuwa mzuri hiyo?
Wewe uko sure pesa iko?
Sasa unajua mimi naendanga na utaratibu na nimewaambia baada ya hapa nitawapigia simu niwaambie utaratibu yote sasa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa kwa hiyo yenye naongea hiyo ni yenu. Sawa sawa. Lakini mimi baada ya hapa ndio nitatoa utaratibu wangu. Nitakupigia simu hata ukitaka record mimi sina shida. Sawa sawa. Hiyo nitakupigia alafu nikupe utaratibu sasa vile kila kitu itaenda. But kwa saa hii kitu cha maana ni nini? Ni logbook ambazo zimepatikana. Alafu na kupewi wasia abadilike. Asipobadilika sasa mimi mama utaniachia yeye.
Kabisa. Sawa
Sasa mimi vile hivi uniachie. Uniachie sasa mimi mwenyewe nikutengeneze.
Ni sawa.
Na ananijua. Ananijua vizuri.
Na alafu uzuri wa daktari hata kama ako mbali anakufanyia kazi.
Sawa sawa sawa.
Sawa? Si lazima itumiti na yeye. So wewe ukisimu tu unampigia, unamwambia imekuwa hivi na hivi na anakushughulikia. Si ndio daktari?
Yes. Mimi nitakuwa nakaa kwa nyumba natuma command mahali yako. Kama amekataa kutuma sukari anatuma hata kama ni 20,000. Lakini mimi nafuata haki. Si ati sasa ati mtu yote akuja niambie daktari nataka mtu fulani anitumie pesa, hapana.
Hebu hizo logbooks.
Lazima niangalie are you connected? Kama mko connected sawa sawa. Kama ni mambo ya ukora ukora hiyo sasa hapana.
Haya basi poa. So I'm so happy Naomi penye umepata logbook zako na so I wish you all the best in your life, si ndio?
Sawa, thank you.
Ah.
Daktari, ningetaka kusema asante sana kwa sababu kutoka mwanzo umekuwa there.
Yes.
Nikikuita unapeana command na nimeona ikifanya kazi. Na kila kitu imerudi. Although nasikia vibaya kwa sababu kutoka mwanzo hiyo pesa ingeachwa kwa akaunti ya mtoto wangu ingemsaidia zaidi yeye. Lakini it's never too late. So asanti. Mungu akubariki, uendelee kufanya kazi mzuri na in case of anything si nitakuongelesha tu.
Ni sawa. Uko na Haina shida. Uko na swali yoyote, mimi uko na namba yangu, nipigie masaa yoyote. Mimi napatikana masaa yoyote. Na nikipata missed call bado nitakupigia. Sawa sawa.
Haya Frank.
Mi nashukuru. Kenye tulikuwa tunataka ni mali irudi. Na logbook isharudi. Hiyo ndio ya muhimu sana.
Haya basi poa. So ma'am, kenye utafanya ni wewe utaenda tulie, in case of anything utanipigia simu, sawa?
Sawa sawa.
Kama kuna kitu unahitaji utasema. Alafu pia Akinyi, uheshimu mama yako. Pia usaidie mama yako, sawa? Unajua ndiye amekulea, usimdharau, usimchape.
Sawa.
Ukisikia umefanya kitu kama hiyo, simu kwa daktari, sawa?
Sawa.
Hiyo shamba tutakupigania irudi, sawa?
Sawa sawa sawa. Haya.
Sawa, so kitu ya mwisho naweza ambia daktari kwanza ndio ongea na Akinyi.
Hey, daktari, nashukuru sana. Mungu azidi kukubariki na azidi kukuinua kwa hii kazi ambayo unafanya, kazi nzuri, kazi njema. Unazidi kufanya at least mali ya watu ambayo inapotea kwa njia haramu inarudi kwa njia nzuri. Daktari, kazi yako ni safi sana.
Ni sasa hata ile leo singekuwa hapa, ningepiga tu, ungepiga tu simu mtoto wangu unanisumbua. Ungepiga tu simu mimi nakwambia, ha, ndio huyo anakuja hapo barabarani. Mimi nashughulikia watu wengi, nashughulikia hata watu milioni, lakini nikiwa mahali pamoja. Sasa usikuwe na wasiwasi. Next time si lazima nikuje. Niambie daktari na hii imetendeka, fanya hivi, nakwambia sawa, ndio hiyo.
Unajua mafans wanasema wanataka wakuone wao. Lakini najua kazi unaweza fanya hata ukiwa hata Tanzania ama wapi, si ndio?
Ni haina shida.
Haya.
Ni sawa sawa.
Haya.
Nimeshukuru sana.
So
Asante pia, nataka kusema asante pia kwa sababu umesaidia mam sana. Alikuja na kilio na uzito mwingi sana.
Kabisa.
Lakini saizi naona hata ameafford a smile. Hakuwa na smile.
Kabisa.
Ungekuja mbeleni daktari?
Yes.
Alikuwa analia, huyu alikuwa amemharibu kichwa.
Hata pressure imepungua.
Lakini asanti.
Bado matumaini ipo.
Pressure imepungua, saizi ako sawa.
Yeah. Hapo confirm hizo ni kama ni hizo bro. Aha.
Ako sawa kabisa. At least hata akisema ni kulala, atalala vizuri. Kwa sababu yule alikuwa hata anasema anaweza enda kumtoa, tutaonana baadaye.
Oh.
Unajua sasa hiyo ni vitisho ambazo tulikuwa hata tunashindwa niende na yeye ama tutamficha wapi.
Hapana, saa hii wataenda vizuri. Lakini in case of anything, yeye apige tu simu.
Ni sawa sawa.
Tutamalizana na.
Haya.
Ni sawa.
Nashukuru hata pressure imeshuka kabisa. Yeah, ilikuwa imepanda sana lakini sasa nasikia nikiwa normal kabisa. Yeah, nashukuru kwa yote.
Sawa, nimeshukuru sana.
Yeah.
Haya. Saa ziko sawa bro? Haya basi poa. So Mwangi, Naomi amesema kuna venye atakusort. Unajua pia wewe sikupenda kwako bro, alafu pia unajua uliingia kwa trap yenyewe huko unajua. Sawa? So unajua ile siku ulikuja na mambo mingi nini na nini, but sasa ushajua kenye inaendelea, sawa? So hebu Akinyi atabadilika kama mtaendelea kuishi na yeye pia uko unajua Utaki kuendelea kuishi na yeye?
Hii mambo ya kuishi hapo naye mbele ya daktari, kwa sababu nimeshaamini ya kwamba anaweza fanya mambo mazuri. Kama kuna venye Akinyi anaweza rudi nyuma na kuanza kunisumbua ati mambo ya kuishi. Mimi kama watoto ni wangu ukweli, awache tu tuwalee, we co-parent.
Sasa hiyo umefanya vizuri, umesema juu ya watoto.
Lakini
Daktari, watoto ni wa nani? Sema tu kweli.
Watoto ni James.
Haya. So watoto ni wako bro.
sawa.
Sawa?
So tutawa co-parent vizuri. Asante sana daktari, na pia nashukuru Naomi, nimeomba msamaha, mimi sikuwa naelewa chochote. Asante hata kwa hayo yote, at least niko na mahali pa kuanzia, kwa sababu najua nikishamaliza ile loan Magari zitakuwa zinaleta pesa. Mam, na kuhakikishia ya kwamba hata kama hatutaendelea na Akinyi, lakini wewe utabaki mama yangu milele.
Haya.
Nitakusaidia, nitakusupport.
Mwangi?
Unajua mimi nimesema vile nilikuwa nasema, naambia tu mke wangu yule alinitoa kwa ujana, Naomi, naomba tu usiniweke mbali. Wakati unafikiria unanifikiria vizuri, na ndugu yangu James, na kwa vile anaonekana kichwa yake haijarudi normal, daktari aite daktari amrudishe akuwe normal, ndio aanze kufikiria straight. Asante sana.
Haya. So Naomi alisema utasaidia Mwangi, si ndio?
Mwangi siwezi mwacha hivyo kwa sababu amedhulumiwa.
Alafu pia ile title deed ulisema utarudishia mama yake.
Mam lazima nimrudishie.
Atakurudishia tu hata kama usipoitisha anything, pia unajua huyu ni mama, si ndio?
Ni mzazi.
Utamrudishia tu, alishabaki na shamba yake. Sawa, usiende kuuza hiyo shamba, sawa?
Hapana, siwezi.
Haya basi poa. Yeah, so guys, stay tuned manze, make sure umesubscribe, like, comment and share the video. So daktari, asante.
Yes.